Pita Ubungo, Tazara, za juu barabara tayari zinatumika, reli yenye viwango bora, standard gauge karibu inakamilika.
Nimesema nimekuja hapa kumnadi wa madiwani wetu wote, kumnadi diwani wa Nyarugusu aitwaye Bwana nani? Bwana Juma Swalehe. Na kumnadi na mbunge wetu mteule ambaye ana sura ya maelekezo na ana akili ya maelekezo, anaitwa Tumaini Magesa. Kazi kubwa ninayoifanya mimi ni kuwa hapa kidogo kulingana na hitajio lililoko mbele yetu. Nielewa? CCM oye! Niwaombe wana CCM, zile kamati za ufundi za chama zinazopanga mipango ya ushindi, mkishajadiliana asiliba mdomo, uongo kweli? Mtofautishe nguo ya kuanika ndani na kuanika nje. Sio kila nguo inaanikwaga ndani, uongo kweli? Na sio nguo inaanikwaga nje. Siko sasa, ili maadui hata kama wako hapa ni ndugu zetu, kwa sababu huwezi ukapigana vita kila mtu anajua mbinu zako, si ndio? Lakini ukienda kwenye mazoezi ya kivita kila mtu anaona, uongo kweli? Niwaombe umakini na usiri wa dhamana mlio nayo. CCM oye! Nimtambulishe kwenu ndugu yangu Tumaini Magesa. Huyu ni betri ya kwanza inayo, ukimweka mzee Magufuli mbele, unaweka hii betri ili iweze kufanya nini? Tochi iweze kuwaka. Alafu anaitwa nani? Huyu injinia ameacha ukuu wa wilaya, akaambiwa nenda Nyarugusu ukafanye kazi, na amekuja kuwafanyia kazi. Mnamuona madiwani, mnamuona mwenzenu? Jamani, tumpe kura. Uongo kweli? Ndio kuna Tanzanite duniani. Akahakikisha amejenga ukuta ambao ulikuwa umethamaniwa kujengwa kwa bilioni 35, lakini yeye ameujenga kwa kutumia jeshi kwa bilioni 5. Walikuta kwamba tunazalisha Tanzanite ni kilo 350, 315. Leo hii tunazalisha tani 2217. Haya yote wote nimeyashuhudia. Amekuta shule zetu zilikuwa chini sana, na nyinyi wenyewe mnajua. Madawa hospitali zilikuwa ni bilioni 30 wakati anaingia madarakani. Leo hii bajeti imepitishwa na bila kupunguzwa bilioni 300. Ndugu zangu, maelezo ya hizi takwimu tunawaeleza hii nyinyi na nyinyi muone. Alikuta kwamba watoto wetu wanasoma kwa kulipa karo, akagundua kusudi la Mtanzania ni kuhakikisha ili nchi iende mbele kiteknolojia, lazima tusomeshe watoto. Kusomesha watoto, kuna watoto wana akili lakini uwezo wa familia zetu uko chini. Akasema kuanzia la kwanza mpaka la 12 hakuna mtoto kulipa school fees, na kila mwezi zinatoka bilioni 23 kwa nchi nzima kuweza kuhudumia au wanafunzi. Amekuta zinatoka bilioni 300 za mikopo kwa wanafunzi. Kufika Juni mwaka huu tulikuwa tunatoa bilioni 450 kwa ajili ya elimu ya juu. Ndugu zangu wote ni mashahidi, ameboresha kila kitu. Leo hii anajenga daraja Busisi Kigongo, kwamba watu wanaposubiri pantoni wanachelewa na biashara inachelewa. Uongo kweli? Leo hii ina maana uchumi wetu utakuwa umeongezeka kwa wingi zaidi. Sisi tunajiona tuko nyuma, lakini tuko mbele sana. Niwaombe katika maelezo haya ya kuboresha uchumi na kusababisha nchi yetu isonge mbele, ni pamoja na kuwaomba Watanzania, tusipomchagua Dr. John Pombe Magufuli kuwa rais wa serikali ya jamhuri, mtakuwa mmetenda dhambi na hiyo sala mjaitendea haki, kwa sababu aliyotufanyia ni mengi. Tusipomchagulia wabunge kama Tumaini Magesa kama diwani wetu, tutakuwa tujatenda kinachostahili. Ndugu zangu, tochi yetu ina betri tatu.
Tusije tukaweka gunzi katikati, tuweke zote ziwe betri ili iweze kuwaka. Uongo kweli? Ndugu zangu, Dr. John Magufuli ametengeneza sifa nchi hii dunia nzima. Alikuwa anapigana vita ambayo haina umbele, vita ya corona. Dunia nzima inatushangaa kwa nini Tanzania mna corona. Hatuwezi kupata rais kama huyu ambaye juzi amekuja Mheshimiwa Museveni amesiliba mdomo na pua na watu wake wote. Sisi wanatushangaa tuko hivi. Hakuna anayeweza kupigana vita vya namna hiyo. Uongo kweli? Maana wengine wataeleza, lakini mimi ninachotaka kusema wale wa ndugu zetu wa vyama vingine tuwashinde kwa hoja. Mnaomba CCM ingie madarakani, tumefanya mangapi? Amekuta uchumi wetu ni wa Baba Kuruthumu na Mama Kuruthumu. Uongo kweli? Leo uchumi wetu ni wakati, uchumi ulionona. Niwaombe, ameleta amani na utulivu Tanzania. Na mimi niwaombe ndugu zangu wanaowadanganya kwamba kama tukushinda kieleweke, waogope. Niwaeleze, ukichelewa kuzaliwa una bahati. Ukichelewa kuoa au kuolewa usisikitike, una bahati. Mungu anataka ukuonyesha waliooana na walioolewa wanaishi vipi ili wewe usifanye mchezo. Uongo kweli? Angalieni Libya, walimchezea Gaddafi. Leo Libya wanamtafuta Gaddafi, hawezi kumpata. Uongo kweli? Leo Iraki walimchezea Saddam Hussein. Leo Saddam Hussein hawezi kumpata. Nina uhakika wote tukilala tunaamshwa na mkojo. Uongo kweli? Wenzetu wakilala mjusi ukidondoka, nchi zingine wanaamka wanadhania wameshavamiwa. Sasa hiyo hali, na ndio maana mnaweza mkashiba mkazaa watoto vizuri. Huwezi ukalala unaamka unashtuka ukawa na amani moyoni. Kwa hiyo niwaombe, maelezo yangu haya nini? Tulinde amani na utulivu tulio nao. Kwa nini uchumi wa Afrika ukui? Kwa nini uchumi wa nchi za Afrika ukui? Na hakuna rais aliyekuwa anajua. Wote waliduaa wakabaki wamemwangalia. Lakini ni kwa sababu ya umakini Mungu aliyomuumba. Ndugu zangu wa Nyanyarugusu, rais wetu amekarama ya aina yake. Niwaelezeni kama nilivyosema, mtoto asiyetembea nadhania kwao ndio anajua kupika. Tembeleeni nchi za wenzetu.